Waathirika 139 wa mafuriko katika kijiji cha Kipwa wilayani Kalambo mkoani Rukwa iliyosababisha zaidi ya nyumba 138 kubomoka wametembelewa na kupatiwa misaada ya kibinadamu huku wakitakiwa kuhama maeneo hayo. Kutoka Rukwa, Baraka Lusajo anaripoti.
Hali bado si shwari kwenye kijiji hiki cha Kipwa kilichopo mpakani mwa nchi ya Tanzania na Zambia, kutokana na kila uchwao maji ya ziwa Tanganyika yanazidi kuongezeka. Hali hii inamlazimu naibu waziri wa TAMISEMI Josephat Kandege kuwasili kijijini hapa kisha kutoa misaada ya vitu mbalimbali kwa waathirika wa mafuriko, na huku msisitizo mkubwa ikiwa ni wananchi kuyahama maeneo haya.
Ni jumla ya tani 1.5 ya unga kwa ajili ya familia ambazo zimepata madhara haya kwa vyovyote vile, kwa nyumba ambazo nimezitizama, manake hata kilichokuwepo ndani chote kimeharibika, hata riziki ya kupata mtu inakuwa si rahisi. Kwa naomba mpokee hicho kidogo ambacho nimejaliwa kupata. Tuwe na sehemu ambayo ni salama zaidi kulikuwa ni habari ya kukimbizana, mara ziwa limekuja, mara tumepata tabu kama hii ziwa.
Ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu nao hawakuwa mbali katika hili.
Lakini mkuu wa mkoa akasema mkono mtupu haulambwi. Kwa hiyo akanikabidhi sukari kilo 100 na mahema 16.
Ungana na wananchi wa Kipwa katika hali ya kuwafariji katika kutoa msaada wa magodoro 100, lakini pia na blanketi 100.
Wakazi wa kijiji hiki licha kuipongeza serikali, lakini shukrani kubwa kwao ni ITV na Radio 1.
Wanaye kuja ITV, Mungu awapongeze na endelee kuwapa moyo huo huo wa kuja kutuchukua sisi tuliokuwa chini ya maji.
Pia vile vile tunashukuru vyombo vya habari pamoja na ITV na Radio 1 kwa kutufuata na kuja kufahamu matatizo yetu, na bila hao ina maana serikali isingetuangalia, maana tuko mbali na vyombo vya habari. Hivyo tunaomba serikali iendelee kufanya msaada wa namna hii ili kutuokoa katika janga hili.